Ikiwa wadau wengi wa muziki ikiwemo wanamuziki wenyewe wakizidi kulifuatilia, wengine wakiliongelea sana swala la Ibra ambaye ameonekana ni kama anahitaji uhuru wa kuondoka kwenye lebo ya Konde Gang, huku akidai kuwa ameambiwa alipe shilingi bilioni 1. Sasa watu wengi wameongea vitu vingi, wameongea facts nyingi, lakini kuna angle ambayo hawajaigusa, ikiwa ni kwamba distance ambayo yuko nayo Harmonize kwenye muziki ambayo yuko nayo Ibra ni vitu viwili tofauti. Ukiangalia wote wawili wapo kwenye lebo moja, ni kama ushindani umekosekana.
Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, hii ni PMTV2, mimi naitwa Besi Beni na nipo na Mkaka Knows.
Mimi naitwa Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana, lakini pia nikukumbushe tupo na udhamini mkubwa sana wa PMBet.
Alright.
So we kama ni kijana mpambanaji, mtafutaji, tembelea website ya www.pmbet.co.tz.
Yeah.
Pale unaweza ukajipatia gari aina ya Harrier, lakini pia Nissan X-Trail and
Yes. Pesa kibao unazipata
yes. Mwisho wa siku pia ukumbuke kwamba PMBet ni kampuni namba 1 Tanzania ya kubashiri.
ya kubashiri.
So ukiishi kwenye mfumo huo unaweza uka make history, kijana mdogo ukamiliki mkoko, kijana mdogo ukawa na pesa nyingi sana.
Yeah. So cha kufanya ujisajili tu kupitia pmbet.co.tz uweze kujishindia zawadi nono. E bana, kumekuwa kuna maneno mengi yanaendelea kuhusiana na Ibra. Sasa engo ambayo mimi nimesema watu wengi hawajaigusa na sisi kama PMTV2 tunakwenda kukugusia ni hii ya kwamba ushindani uliopo kati ya Harmonize na Ibra kwenye game ya muziki, wote wakiwa kwenye lebo moja, ni kama ni distance mbali sana. Tunamwona Harmonize juu, lakini Ibra yupo chini sana.
Ukija mwaka jana Ibra pia alikuwa na kama mgogoro fulani hivi kwenye lebo yake Konde Gang, lakini nafikiri kuna muda kila kitu kikawa sawa.
Yeah.
Alikuja kwenye mitandao ya kijamii na akazungumza sana tu kuhusu issue ambayo inaendelea behind, yes.
Yes. Kulalamika.
Mwaka huu pia imejirudia, lakini kwa ukubwa sana. Kitu ambacho watu wengi wanajiuliza lakini hawapati majibu ni kwamba ukubwa ambao Harmonize amemtengenezea Ibra akiwa Konde Gang ni kwa kiasi kidogo sana tofauti na yeye ambavyo alitengenezwa akiwa WCB.
Unazungumzia investment ambayo Harmonize ameifanya kwa Ibra.
Of course investment, lakini pia wakati Harmonize anatoka WCB anakuja kujitegemea, alitengenezwa kwa ukubwa sana.
WCB, yeah.
Ukiangalia alitoka WCB akiwa na collab na Eddy Kenzo, Yemi Alade, Sarkodie, Burna Boy. Hizo zote ni collab ambazo zilimfanya Harmonize ajulikane East Africa na Afrika kwa ujumla. Lakini alipokuja kujitegemea, kipindi ambacho anahitaji sasa kumsimamia msanii wake
Yes, Ibra na wasanii wengine ambao walikuwepo.
Kina Anjella, Country Boy, Killy na Chidi.
Yes.
Kwanza kabisa tukianza na Chidi na Killy, ni watu ambao angalau Chidi kwa mbali alikuwa anatoa, ni Killy, yes. Killy alikuwa anatoa kidogo vyuma, ana collab nyingi na Harmonize.
Yes. Yeah. Na yes. Umezungumzia issue ya investment ambacho of course ndo big reason, kwa sababu ukiangalia ni kama vile wale wasanii wengine waliokuwepo kwenye Konde Gang waliamua kuondoka kutokana na kwamba wanaona kabisa lebo haiwaofi kile kitu ambacho wao walikitegemea watakipata kwenye lebo. Sasa inaonekana investment kama ulivyoongelea ni the big reason, kwa sababu ukiangalia ushindani wao, kwa sababu Harmonize alipokuwepo WCB au hawa kina Rayvanny walikuwa wana ushindani. Diamond akiangalia kwamba hawa madogo kama vile ushindani mkubwa, unakuta kila mtu ana hustle kwa namna yake, namna ya kuprove kitu fulani anaweza kufanya kwa ukubwa. Umeona kama Mbosso yeye alikuja kwa ukubwa wake, yani kipindi ipo WCB hajaondoka alikuwa na ukubwa wake ambao mtu ukiangalia unaona yes, huyu mtu ana competition, lakini ukiangalia Ibra ni kama vile ameamua, amekubaliana na kuwepo pale alipo, yani ni kama haonekani kama anamkimbiza Harmonize. So investment mimi nahisi ni the big reason.
Investment inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya msanii kukata tamaa na kutokuendelea na mabosi wake, kwa sababu ukimwangalia Ibra, distance ambayo yupo nayo kati yake yeye na Harmonize ni mbali sana. Inaonekana kuna time kabisa Harmonize unaona yeye ndo anatoa back to back ngoma nyingi, lakini Ibra anaweza akatoa ngoma moja miezi mitatu nyingine hivyo.
Yeah, I'm supporting. Yes.
Kwa hiyo kuna distance kubwa kati ya bosi na au na wa lebo ambaye pia ni msanii lakini pia msanii mwenyewe. Ibra Amekuja Konde Gang, lakini nikimwangalia mpaka sasa hivi anahitaji kulipishwa bilioni 1. Umeelewa eh? Ni pesa nyingi sana ambayo Ibra hawezi kuipata kivyovyote. Lakini pia ukiangalia, nimetoka kuzungumzia swala la ukubwa hapa kuhusu Harmonize kutoka Wasafi, alilipishwa shilingi milioni 600 kama sikosei, lakini hiyo milioni 600 ndani yake ilikuwa ni kwa sababu kashatengenezwa, kama nimetaja, ana makolabo kibao, alikuwa anafanya shows nyingi sana.
Na bado alikuwa analalamika.
Ibra anataka alipishwe shilingi bilioni 1.
Kwa show zipi ambazo amezifanya?
Nikipiga mahesabu Ibra tangu ameingia Konde Gang sidhani kama ana show zinafika 20. Sina uhakika, labda si, yani haipo hiyo, Ibra hana show 20 akiwa Konde Gang.
Na ukizungumzia pia Konde Gang, tujaribu kuangalia Harmonize yeye binafsi kuanzia 2024 mwanzoni pale mpaka sasa hii, kuna namna kasi yake pia ilishuka, yaani kwa sababu hatuwezi kumlaumu moja kwa moja direct Ibra. Harmonize yeye binafsi kwa mafanikio yake binafsi ni kama kuna namna alikuwa yupo down kwa hii miaka ya hivi karibuni kuanzia 2023 mwishoni, 24 mwanzoni hivi, ni kama hakuwa na show nyingi globally, lakini pia ndani nyingi zimekuwa cancelled za Nangwanda sijui. Sasa yale mafanikio, yani kule kukimbizana kwake pia kulikuwa kumeshuka. How comes angeweza kumanage mafanikio ya mtu ambacho
Of course we appreciate our brother Harmonize, unafanya kazi kubwa sana. Me Too is a very big song, ipo viral kinoma noma. Lakini kwa wawekezaji wengine wa muziki ambao wanatamani kufanya muziki kama biashara, inabidi wagundue muziki ni biashara kama biashara nyingine, isipokuwa muziki sio biashara ya maandazi kabisa. Investment ya msanii unatakiwa ujisacrifice mwenyewe kwanza, upoteze pesa nyingi. Watu wamekuwa wakimsema Diamond kwenye uwekezaji, lakini ukimsifia Diamond kidogo kwenye game ya Bongo Flava unaonekana kama ni mtu ambaye unazingua.
Yes. Na amefanikiwa kwenye hilo ye chawa
Of course Diamond ni mtu pekee ambaye yupo razi apushi watu wengine waondoke, lakini yeye abaki pale alipo kwa sababu tayari ashajitengenezea cycle yake.
ampushi mshani anaujua ukubwa wake ulivyo, ndo maana ana hiyo spirit ya kwamba anampush msanii, yani yupo radhi kutoa nguvu kwa msanii fulani aende, yeye binafsi akijua mi na ukubwa huu na nitafanya jitihada hizi kutokana na tunasemaje, yani ile umalaya, yani ile namna ambavyo anaufanya mziki wake, anaweza kufanya kila mziki, yeye anaweza kufanya mziki wa
Yes. Tuweke kama ni mtu ambaye ana ile kwenye Uswahilini tunasema mtu ambaye anapenda sana kula, ni mroho, yani yeye anapenda kila kitu aguse yeye. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi Diamond ukimwambia ni mziki gani ambao hawezi kufanya, la ni maybe kwaya ndio kitu pekee ambacho nimebaki kukisikiliza kutoka kwa
No, lakini kumbuka anatoa nani hizi nini hizi za Kiislamu zinaitwa, yes, kaswida anatoa na anaufanya.
Kaswida, ndo mziki wote Diamond kafanya isipokuwa
So nadhani alipofanikiwa ndo hapo kwamba yeye yupo tayari kumpush mtu tofauti na lebo zingine ambazo wao hawatoi nguvu kubwa kumpushi msanii kwenda mbele, au wao wanabaki kujiangalia wao kama wao. Cha kumalizia,
mwenyewe. Cha kumalizia ni kwamba
Kajala vipi? Kuingia kwa Kajala pia kunaweza kuwa sababu ya Ibra kupitia changamoto anazopitia sasa hivi au hakuhusiani?
hapana, hapana, kwa sababu Kajala aliwahi kuwa kwenye maisha ya Harmonize before, na tena kipindi kile alikuwa kwenye cheo kikubwa sana, meneja wa lebo, na bado pia Ibra aliendelea kusurvive akiwa kwenye maisha.
Wa Konde Gang
Kwa si Kajala aliyesababisha Harmonize na Ibra kutofautiana au Ibra kutaka kutoka ndani ya Konde Gang. Kitu kikubwa ni kwamba investment nafikiri ni kitu cha msingi sana kwa watu ambao mnawekeza kwenye muziki, lakini pia Ibra kulipishwa bilioni 1 kama ni kiki, Ibra amezingua sana, lakini pia kama ni uhalisia basi Harmonize Ibra hatakiwi kulipishwa bilioni 1. Tuchukue mfano labda kwa Mbosso. Ukimchukua Ibra ukamweka na Mbosso unatengeneza utofauti mkubwa sana, kwa sababu Mbosso ana kijiji chake huko na huko wapi Mombasa, Nairobi, ana mashabiki wengi sana Kenya kuliko Bongo.
Kenya, yes.
Lakini Ibra kitu kikubwa ambacho maybe kakifanya akiwa Konde Gang ni kusafiri kwenda Nigeria.
Lakini pia
Yes, lakini pia kukutana na Tiwa Savage. Kitu kikubwa zaidi ambacho amekifanya maybe ni kushift kutoka kwenye Bongo Flava kuja kwenye singeli, kama goma kama Wivu na nini umo, naweza nikasema ndo achievement kubwa ambayo Ibra kaifanya akiwa mule ndani Konde Gang.
kwenda kwenye piano singeli.
Lakini sioni show nyingi, sioni collaboration kubwa East Africa. Hata hapa Tanzania tu Ibra amekuwa ni mtu ambaye hafanyi collab na wasanii wa ndani ambao ni wakubwa pia. Kwa hiyo bilioni 1 kwa yani Ibra anataka alipishwe bilioni 1 ambayo ni hela yani hela ambayo imewekezwa kwa Ibra ni hela ambayo ni ndogo kuliko ambayo anatakiwa Yeye mwenyewe ashakwambia hajawahi kuingiza hata nusu ya bilioni 1 kwenye career yake yote ya muziki.
Kwenye mziki wake, kwenye mziki. Lakini anatakiwa azidishe kasi yake au distance yake na Harmonize ni kubwa sana. Ukiangalia wote wako kwa ndani ya lebo moja.
Kitu ambacho mimi nakiogopa zaidi ni nawaza, sawa, Ibra anaweza aka afford hiyo 1 billion. Je, akitoka nje ya Konde Gang mziki wake utakuwa vipi? Kwa sababu ni mtu ambaye tayari kashazoea kuwa managed, amezoea kufanya, yani kila kitu ambacho utakifanya kinakuwa kwenye process.
Yeah.
Sasa unaenda kujisimamia mwenyewe na hauna experience ya kujisimamia, ni nini ambacho utakifanya na utawafavor, kwa sababu wabongo kitu ambacho wanakihitaji ni ngoma tu. Mafanikio yako sijui unaendesha magari na nini, hivyo vitu havichiki, tunataka mziki ya.
Hela unaingiza shilingi ngapi? It's all about you.